Tanzania. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi! Mapinduzi!
Daima mbele.
Aya, kwanza niseme kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukiwa watu wazima kwa kufika wakati huu, na pia kuacha kazi zenu kuja kutusikiliza sisi na kusikiliza changamoto ili tunazoziweza tuzifanyie kazi, tusizoziweza Mwenyezi Mungu atatujalia tutazipeleka serikali kuu ili nazo zitafanywa kazi. Ndugu katibu wa wilaya, waheshimiwa madiwani, wanachama wenzangu, wananchi, asalamu alaykum. Kwanza niseme tena, Mwenyezi Mungu akitujalia, Mwenyezi Mungu akitujalia, mengine tunayo yaweza tutayatekeleza leo leo.
CCM oye!
Tusiyoyaweza tunasema tena tutayafanyia kazi kadri tutafikia muda. Lakini niseme tena, wananchi kwenye vikao hamji, lakini mkisikia wengine mabalozi wakisikia leo pesa inatoka 20,000 mtu anaenda, lakini ikienda anakwambia mbunge, mwakilishi, hatujawaona hata siku moja. Hiyo ni changamoto. Mimi nadhani sijui kama si mara yangu ya 6 kuja shehia hii. Kipindi hichi tu tarehe mnazo leo nimekuja nazo. Nakuja sana Chemchem. Na nakuja kwa sababu kuja kusikiza changamoto. Nyingine huwa tunazitatua, tusizozitatua tunazipeleka serikali kuu. Mheshimiwa Sheikh hapa kishazungumza masuala ya barabara. Yeye na mimi nadhani huwa tunagongana kwa masuala ya barabara. Kama alivyosema ni kweli hii barabara tena nasema maana siku kikao pale nikawaambia tutakuja kuvunja nyumba hatulipi. Mnakumbuka? Na hatutolipa. Mkubali kwa sababu kizuri chochote lazima
Kina gharama.
Kina harama. Sasa barabara wakati wote na sisi tutatelea. CCM oye! Wakati wowote, kwa sababu yeye akipita huko na mimi napita huko. Tutatelea. Ah, tutelei. Tutatelea. Sasa hilo nadhani changamoto yake imefikia pazuri. Na wanaofanya hivi ni serikali ya awamu ya 8. Hebu kwanza tuipongezeni sana. Serikali ya awamu ya 8 iko vizuri, inafanya kazi vizuri na tunaona. Au hakuna maendeleo? Si tunayaona? Tena mazuri. Mimi najifurahia sana kwa sababu kwanza na nimepata miradi mingi katika shehia yangu au katika jimbo langu. Tuna skuli ile pale sasa hivi ya gorofa Kijichi inajengwa, na hakikisha watoto wa Chemchem watasoma pale, watoto wa Bububu watasoma pale, watoto wa Mkanyageni watasoma pale, watoto wa Kihinani watasoma pale, kwa sababu ni serikali yetu, haina ubaguzi, mtu chama chochote anasoma, kwa sababu sisi tunataka maendeleo na viongozi wa kesho. Sasa niombe kwa hili la barabara, nadhani tutafikia mwafaka, kwa sababu mimi nilikwenda siku nikaomba kifusi, nikamwambia mheshimiwa mbunge, unataka kifusi cha nini na barabara tayari? Nikamwambia kwanza tuzibe zibe mashimo. Mheshimiwa Sheikh akaenda, nadhani yameziba ziba mashimo, nikaambiwa asubiri wakati wote barabara itatiwa lami. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kakaangu yuko wapi yule? Njoo. Nilikuwa nataka kukuuliza kisima hichi cha Kalbi au cha drili?
Cha Kalbi.
Cha Kalbi, eh? Sasa cha Kalbi mimi ningekuomba tukijali wa jioni basi tutakuweko kikao pale, uje uchukue mota yako. Uje uchukue nini? Mota yako. Haya. Haya. Sawa. CCM oye! Haya mengine tutayafanyia kazi. Naomba sasa ukajisajili kwenye
Shapeleka fomu nini kila kitu
tayari, eh? Lakini bado hajakuletea makisio.
Sasa watakuletea, wakikuletea naomba utaileta ofisini kwangu, kwa sababu katibu kuanzia pengine wiki ijayo atakuweko.
Ngoja kwanza, kujisajili wapi?
Si wapi umeme? So anakuletea ile nini ile voice, invoice ile wakishakuletea naomba
Basi bado sijajisajili, nilifikiria unazungumzia madrasa, umeme.
madrasa. Umeme ZECO. Sasa nenda kajisajili ZECO, ukishajisajili utaniletea ile invoice. Sasa tukijaliwa unaweza, kwa sababu nini namba yako ya simu nimechukua. Tukishachukua hapa sasa tunaweza tukakupigia simu kama mimi pengine nimechelewa, pengine hujapata, basi uongozi upo. Uongozi wangu upo vizuri, wanaweza wakaniletea na pesa nikawapa, wakaenda wakalipia, kwa sababu hatutaki tukupeni mikononi, kwa sababu nayo changamoto inatokea. Unaweza ukampa mtu pesa mkononi, pengine umempa 100,000 akaja akapoa 500,000, umezila. Tunasababisha matatizo na mpasuko, na hayo hatuyataki. Lakini ukiniletea tunakwenda kulipa, alafu unakuja kuungiwa umeme. CCM oye! Nalo tutalifanyia kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naomba uende Zawa atizawa ZECO ukajisajili. Haya, hayo yako nadhani yamefikia mwafaka. Sasa jengine nadhani kakaangu yupo pale, swala la michezo naomba na wao
Umeruka daraja. Daraja.
Daraja hilo nitalizungumza naye kwa sababu nataka nilitatue hili tulitatue haraka. Sasa kakaangu yule anaitwa nani? Nasoro ndiye. Kuna Nasoro na yule mwingine ndo nani? Huyu Nasoro na mmoja kijana na Mustafa. Mko wangapi hapa?
Basi ongea na kiongozi.
Sasa kiongozi, kwa sababu pesa ni fitna. Uongo? Wewe msaidizi eh?
Basi ndo kiongozi.
Sasa wakati msaidizi ni kiongozi, sasa nataka nikabidhi hapa hapa pesa za usajili.
Michezo oye!
Sasa nataka nisajili hapa, nizikabidhi fedha hizi kwa ajili ya vijana. Bwana CCM oye! Nayo tunataka tukabidhi kwa sababu haya hizi changamoto ndogo ndogo tunaweza kuzitatua sisi wenyewe. Hizi za daraja, sasa nije kwenye daraja. Nadhani kaka yangu pale, baba yangu huko nyuma kweli nilipita. Na nilipita kwa sababu kuzijua changamoto, na mlielezea hili daraja, nikakwambieni itakapofika zamu yenu mtakuja kuchagua mradi mnaotaka. Sasa hapa wakati wapo baadhi ya sheria, maana sio wote, baadhi ya sheria chemchem, kwa sababu mwakani tukija mwaka huu mwezi wa 10 fedha za maendeleo zinaingia tena. CCM oye! Fedha za maendeleo za mfuko wa bunge zinaingia kuanzia mwezi wa 10, na nimepanga nianze na Chemchemu na Kizimbani. Sasa kama mtakuwa mko tayari, mtakubaliana pengine na sheha, tunaanza na daraja na tutaijenga kwa fedha za maendeleo. Mmenielewa eh? Vipi? Tutaijenga kwa sababu fedha ni zipo na zitakuwa pengine zinaweza zikakidhi kwa daraja hiyo. Lakini pia tuliona daraja hili ina changamoto, maji huwa yanaingia kwenye baadhi ya nyumba. Sasa niwaombe mheshimiwa madiwani wote wawili, huyu mheshimiwa diwani wa Chemchemu na mheshimiwa Bububu na wengine wapo wa viti maalum, waanze kutusaidia manispaa kuja kuangalia pale. Mmenielewa eh? Waje waangalie, wakeshaangalia, kwa sababu mimi kazi yangu kutoa fedha na kuzipitisha. Zikishapitishwa zinajengwa, lakini wao sasa kuna serikali hapa ya manispaa, wao wana wataalamu wao. Tufanyeje ili tukija jenga hii daraja haitotuathiri sisi wengine? Mmenielewa eh? Mshanielewa? Isije kuwa tumejenga daraja ikawa tena hiyo ndo katibu wangu kasema ndo fimbo pengine ya Chama cha Mapinduzi. Hatuhataki hayo. Tunataka Chama cha Mapinduzi mwakani mkichagua kwa kishindo, kwa sababu kinafanya. Tena nakuombeni hata mwe vyama vingine, jamani, maendeleo ni muhimu. Mje mkichagua Chama cha Mapinduzi kwa kishindo tena kikubwa, ili kizidi kuleta maendeleo. Sasa Hilo limepita na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutalitekeleza, kwa sababu fedha zitaingia mwezi wa 10. Zikiingia tu basi tunakuja kutekeleza chemchem. Nataka uliandike babangu. Leo tarehe ngapi? 18 eh? Aya, mwezi wa 10 pesa zinaingia, pengine 11 narudi tena kwa kukwambieni tayari zile fedha tuendeni tukatekeleze. Tukijaliwa, maana tuombe uhai. Sasa nadhani mengi haya kwa sababu mengi yalikuwa yanajirejea rejea. Sasa mengi kajibu Mheshimiwa Sheha, lakini mimi nasema tena, siku ya kuja mje kwa wingi. Hamji jamani, anayekuita hamjui kama kajaza au uongo? Akikuta mtu kajaza, na usikatae wito, kataa unaloambiwa, njoni kwa wingi. Siku ya siku unasema mbunge hujamuona, mwakilishi hujamuona, diwani hujamuona, kwani huji kikaoni utamuona wapi? Humuoni. Na mimi siwezi kwenda kila nyumba jamani, hodi mie ndio bi mtakaje? Huwezi. Mtazimaliza nyumba? Huzimalizi. Lakini tunaita vikao kama hivi. Mimi niwashukuru viongozi wangu wa chama, wameacha kazi, wamekuja kuunga mkono kwa sababu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Au tunatekeleza ilani gani? Ya Chama cha Mapinduzi kilicho madarakani. Wamesema twende mbunge tukasikize changamoto, na nashukuru mmetoa changamoto, lakini hazijatosha. Mimi hapa zipo tele, lakini nazificha kwanza kwa sababu hamkuzisema. Nazijua na nimekuja nazo, lakini leo sizisemi, mtakuja kuzisema wenyewe.